Naam, safi mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, kwa mara nyingine Rais William Ruto ameweza kufungua kimya chake na kuweka wazi kwamba yeye hana mpango wote wa kuweza kuongoza taifa hili la Kenya kwa miaka zaidi ya miaka 14. Kulingana na Rais William Ruto, amejitenga na madai kwamba huenda anapanga njama ya kuweza kubadilisha katiba ili aweze kuongezewa miaka 2 kwa kila muhula. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliona yule ambaye ni seneta wa Nandi, namzungumzia Mheshimiwa Samson Cherargei, ambapo aliweza kuwasilisha pendekezo kwenye kamati ya kiufundi ama kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, ambapo Samson Cherargei alisema kwamba sasa Rais William Ruto anafaa kuweza kuongezewa muda wa kuongoza taifa hili la Kenya, ambapo pendekezo hili linasema kwamba Ruto anafaa kuweza kuongezewa miaka 2 ya kuweza kuongoza taifa la Kenya, na maana kwamba kwa sasa kama anaongoza kwa miaka 5 basi anafaa kuongezewa miaka mingine miwili ikuwe ni miaka 7 ambapo atakuwa anaongoza taifa hili la Kenya. Lakini siku ya leo Rais William Ruto ameweka peupe na akisema kwamba yeye anaheshimu katiba na hawezi akafanya hilo, kwani hana mpango wote wa kuweza kuongoza taifa la Kenya kwa zaidi ya miaka 14 endapo atapenya kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto ambaye anasema ni ya ukweli ama labda huenda ikafika mwaka 2027 akaweza kubadilisha msimamo wake?